Wote wanahitaji huduma yake. Wote wameonyesha nia ya kutaka kumchukua kiungo huyo. Swali la msingi la kujiuliza kabla ya yote, Hans, timu gani ambayo inahitaji sana huduma ya Feisal kwa hivi sasa kati ya hizi timu mbili, Simba pamoja na Young Africans?
Well, nadhani timu yoyote Tanzania ingetamani kuwa na kiungo aina ya Fei Toto kwa sababu ni versatile player, ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza position zote tatu za katikati, kwa maana ya namba 6 holding midfielder. Tumeona kipindi fulani Yanga walimtumia kule, lakini Fei pia unaweza ukamtumia kama central attacking midfielder. Zamani watu wanasema ni namba 8, lakini unaweza ukamtumia kwenye namba 10. Na kwenye namba 10 ndo sehemu ambayo tumeona Fei Toto akifanya vizuri sana, akifunga magoli mengi sana, na ni kwa sababu Fei Toto ni risk taker. Amebarikiwa technique na accuracy ya kupiga mashuti ya mbali, tunasema long range shots. Kuna namna anauchapa ule mpira alafu unakuwa on target.
Yeah.
Magolikipa wengi sana huwa wana struggle kuweza kupata michomo yake. Nadhani mara ya mwisho tunakumbuka kwenye timu ya taifa dhidi ya Guinea kitu ambacho amekifanya. Kile kitu hakiwezi kufanywa na kila mchezaji. Amebarikiwa, ni uniqueness yake, yani ana technique ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ukijumlisha sifa zote hizo unapata majibu kwamba kila timu Tanzania ingetamani kuona mchezaji aina ya Fei. Kwanza bado ni mdogo, anapokea vizuri mpira kwenye half turn, ana turn, anaweza kudribble mpira and then anaweza kufanya maamuzi. He is a goal scorer, anajua goli liko wapi, anaweza kufanya forward movements kwenye box ya timu pinzani, akasubiri crosses au cutbacks ambazo zinapigwa na mawinga au fullbacks pembeni and then akaziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo ni furaha ya kila timu Tanzania kuona mchezaji aina ya Fei Toto. Lakini kwangu mimi nikitazama kwenye kikosi cha Simba, nadhani wanamuhitaji zaidi Fei Toto pengine kuliko hata Yanga.
Ndio.
Yeah. Kwa sababu ukitazama Fei Toto na midfield ya Simba, unajaribu kuwaza ni Kagoma, ni Deborah Fernandez wanacheza kama namba 6 wawili. And then unamweka Fei Toto kwenye namba 10 hapa kwenye zone 14. Hii midfield ya Simba inakuwa imekamilika kwa 100%.
Ndio.
Kwa sababu Kagoma ni defensive minded player ambaye unaweza ukamtumia as a number 6 holding midfielder. Atakachokuwa anakifanya ni kucheza kama link wakati timu inatoka nyuma, atashuka kuja kutengeneza back three ya uongo. Na tunajua Kagoma quality aliyokuwa nayo akiwa na mpira, ni mpigaji mzuri wa pasi za masafa marefu, anaweza akaswitch mchezo pembeni. Kwa hiyo anaweza akamrelease winga upande wa kulia au akamrelease upande wa winga upande wa kushoto na timu ikawa inashambulia. Lakini ni mzuri pia defensively, umeona yuko comfortable pia akiwa na mali mguuni.
Ndio.
And then unakuja unampata Deborah Fernandez Mavambo, what a player. Huyu sasa hivi ndo anaamua tempo nzima ya Simba wacheze vipi, kwa sababu anaweza ka receive pass kwenye maeneo ambayo ni finyu zaidi, and then akaturn akaudribble mpira kusogea mbele, and then kuna muda anageuka kuwa ukuta, tunasema zile crisp passes, yani pasi ukuta. Yani kuna muda yeye hahitaji kuupaka mpira, tunasema rangi, kuna muda anageuka kuwa ukuta kwamba mpira utakuja and then atauconnect moja kwa moja utaenda sehemu nyingine, and then yeye mwenyewe akiamua kufunga safari ana uwezo pia wa kutembea. And then unakuja kuwa na Mr. Risk Taker hapa Fei Toto kwenye namba 10. I think hii ni midfield ambayo itakuwa imekamilika, na tunasema kila kocha duniani anahitaji kuwa na midfield na wachezaji watatu ambao wana sifa zifuatazo.
Ndio.
Unahitaji kuwa na defender. Defender hapa tunampata Kagoma, huyu ndo namba 6 wetu.
Ndio.
Atakuwa ana move horizontal na vertical kuhakikisha kwamba back four iko kwenye usalama, you see. And then una connector. Connector tunasema ni Deborah Fernandez. Huyu ndo mtu ambaye ana connect eneo la defense na eneo la ushambuliaji. Huyu ndo mtu ambaye tunategemea aweze kubeba tempo nzima ya mchezo wetu sisi, you see. And then tuna creator. Creator tunategemea kwa namba 10. Fei, Deborah, Kagoma. Hii ni midfield ambayo inaweza ikamdominate yoyote kwenye ligi yetu, lakini pia inaweza ikafanya vizuri kimataifa. And then naweza nikamchukua Jean Charles Ahoua nikampeleka au anatokea upande wa kushoto.
Pembeni.
Na faida yake ni nini? Jean Charles Ahoua Ameonekana zaidi ni mzuri akiwa anatokea wide, kwa sababu wide kuna nafasi ya kuweza kucreate kutokea kule. Nadhani hata mechi ya mwisho ambayo aliassist mara tatu, mnakumbuka, akafunga goli moja.
Yes. Goli moja, yes.
Yani ukiangalia chances nyingi alicreate akiwa anatokea pembeni. Na ni kwa sababu ligi yetu timu nyingi sana huwa zinafyonza uwanja katikati ya uwanja. Kwa hiyo kunakuwa kuna trafiki wengi sana katikati ya uwanja. Mwalimu aliangalia Chincha Zaua unaweza ukashine wapi? Ni kwenda pembeni, kwa sababu pembeni huku kwenye channel kuna nafasi. So unaweza kuwa unapata uhuru wa kucreate kutokea upande wa kushoto ukafanya vitu vinatokea. So uwepo wa hawa niliowataja Deborah na Kagoma, and then una Chincha Zaua upande wa kushoto. Timu ikiwa inashambulia kuna muda naye anaingia ndani anatengeneza idadi ya namba 10 wawili. Kwa hiyo una Fei, una Chincha Zaua, lakini pembeni una Barua and then una namba 9. I think itakuwa ni bonge moja la timu.
Yes. Kwa hiyo wewe ukipata nafasi ya kumshauri Fei kwamba Yanga wanakuja, Simba wanakuja, utamwambia aende achague zaidi kwenda Simba.
Simba wanakuja.
Maybe wenzangu wakishamaliza kuzungumza naweza pia nikazungumza jinsi ambavyo anaweza kafiti kwenye kikosi cha Yanga.
Cha Yanga.
Hii nimezungumzia kwa upande wa Simba.
Sasa upande wa Simba.
Yeah.
All right. Sasa kabla kwenda kwake Jemedari Said pamoja na Evans Godis, Zaka za kazi ni mkuu wa kitengo cha habari pale Azam.
Ndio. Ndio.
Tumezungumza naye, kumbuka pia wana mechi, lakini pia juu ya swala hili ili mjadala sasa ufunguke vizuri na wachambuzi. Nikitoka hapa Evans utatuambia wakati huu mchezaji anatoka huku alikwenda huku kwa mbwembwe kweli kweli, lakini sasa hivi ukiangalia kwa kauli yake, tutasikia pia kauli yake ambayo katikati hapa ametoa, hana shida tena na watu wa Yanga na aliondoka kaonesha dhahiri shairi kama kulikuwa na shida. Zaka huyu hapa.
Feisal alisaini mkataba wa miaka 3 wakati anakuja Azam FC.
Na
Miaka 3. Kaisha tumikia mwaka mmoja. Huu wa pili unauanza. Huu mwaka wa pili umeanza tarehe 1 mwezi wa 7. Ndio mwaka wa pili umeanza. Kwa hiyo mwezi wa 7 umeisha, wa 8 umeisha, huu wa 9. Ana miezi 3 katika mwaka wa pili, ambao bado kuna katika miezi 12 ya mwaka bado na miezi 9 mbele. Akishamaliza hiyo 9, alafu atabaki na miaka mingine miezi mingine 12 ambao sana mwaka mmoja. Kwa hiyo 12 kujumlisha 9 unapata miezi mingapi? Miezi 30 ngapi? 21.
ndio.
Ana miezi 21 bado na Azam FC. Wasiwasi wa nini? Yaani muda ambao ameshatumikia Azam ni mdogo pungufu ya nusu, yani mdogo chini ya nusu. Yaani kilichobaki ni kikubwa zaidi ya nusu. Alafu mtu anakuwa hizo ni propaganda ambazo zinatengenezwa na watu. Yaani unajua Fei ni mkubwa sana kiasi kwamba lazima tu azungumzwe, lazima kila mtu amke asubuhi atengeneze share ya story yake kwa Fei. Yaani haiwezi kuacha bila kumzungumzia Fei kwa sababu kazi yake inakuwa ikamiliki. Kila mtu lazima aseme kitu kuhusu Fei ili na yeye aonekane yupo. Umeona eh? Kwa hiyo mtu anaweza kazusha hilo, kagoma mkataba, sio kagoma nini. Miaka miwili aliyobaki nayo kwa watu wengine ndio mkataba wamesaini mchezaji mpya. Yaani hii miaka miwili ambayo Fei kabaki nayo mpaka sasa, kuna watu ndio mchezaji mpya wamemsajili, wamempa labda mwaka mmoja. Maana hata huu muda aliobaki nayo Fei ni mkubwa kuliko mikataba ya wachezaji wengine waacha kwenye timu zao. Lakini hawawazungumzii hao, wanamzungumzia Fei kwa sababu Fei ni mkubwa.
Lakini Zaka, mkataba unavunjwa na unavunjika Zaka.
Hiyo sio hoja. Wewe swali lako lilikuwa agoma kusaini. Nakuchokwambia kwamba hiyo sio issue, hizo ni stories za kutengenezwa na watu, kwa sababu Fei ana mkataba wa zaidi ya mwaka na sasa anagoma kusaini vipi? Yaani hoja yako wewe ya kugoma kusaini, nakwambia anagomaje kusaini wakati ana mkataba zaidi ya mwaka mmoja huko mbele?
Lakini pamoja na hilo,
Wewe ngoja kwanza, wewe niambie, Tanzania hii kuna timu gani ambayo imemuongezea mkataba mchezaji bado na miaka miwili kwenye mkataba wake ikamuongezea mkataba mwingine? Niongeze, nitajie timu yoyote ambayo unaijua.
hiyo ni kuitafuta kwa tochi hiyo hapo.
Sasa wewe unaionaje kwamba hiyo ni story? Kwa nini huyo mtu uliomsikia hujampuuza? Wewe ungemhoji huyo mtu kwamba Fei anagomaje wakati ana miaka miwili kwenye mkataba wake? Anagoma nini sasa?
Lakini Zaka tuachane na hilo. Feitoto kung'oka Azam FC inawezekana Zaka.
Hakuna kinachoshindikana, hakuna kinachoshindikana. Wala hiyo sio story. Alikuja na ukifikia muda ataondoka. Yaani hiyo sio story. Yaani hakuja hapa kuishi maisha yake yote. Haiko hivyo. Wala sio issue kubwa ya kukaa na kuumizana vichwa, sijui na kumaza mafuvu na makomo yanapasuka. Shida gani?
Yaani ni kwamba tu kawaida kwenye mpira watu wanakuja na kuondoka, hiyo ni kawaida tu kwenye mpira, wala haitoanza hapo wala haitoishia hapo. Labda nikwambie, ngoja kwanza, sikiliza kwanza nikueleze.
Sasa watu naam.
Fei alikuwa Azam akiwa bado mdogo, alikuwa Azam, akaondoka, akatembea huko, karudi Azam akiwa mtu mzima, na akaondoka, atapita pita tena, atarudi Azam akiwa babu. Ndio maisha ya mpira yalivyo, wala hakuna shida kwenye hilo.
Manake mpaka upande wa pili wamemkaribisha na kumsamehe kwamba rudi nyumbani kijana.
Wamemsamehe, kwani walimfanyia nini? Yaani aliwafanya nini?
Ndio hivyo tena, Kamwe anasisitiza kabisa kwamba ambao unfollow mumfollow tena Feitoto.
Sasa mimi ningeona nyinyi kama waandishi wa habari mngekuwa watu wenye busara sana kumshauri huyo mtu unayemsema, kwa sababu wawe na heshima na wachezaji wa watu. Yaani nyinyi, mimi nashangaa nyinyi wote mmekuwa mashabiki, ni mbaya sana.
Zaka
Sikiliza. Yule ni msemaji rasmi wa klabu. Anapotoa kauli kuhusu mchezaji wa timu nyingine kwa maneno yale anayosema, alafu nyinyi mna entertain, mnaona raha. Mtakiwa mumkanye kwamba unachofanya sio sawa. Wachezaji wa timu nyingine waheshimu kama ambavyo wachezaji wenu wanaheshimiwa na watu wengine. Msemaji, haya mambo tuachie mashabiki mtaani. Sisi ambao ni viongozi rasmi wa timu zetu hatutakiwi kuwa tunasema sema kuhusu wachezaji wa timu zingine. Ni mbaya. Hicho ni kitu ambacho nyinyi mtasikiliza, hakuna cha lakini.
Lakini sasa
Hicho ni kitu ambacho nyinyi watu wa media mtakiwa mkifanye kusaidia huu mpira. Nyinyi ndio mnaua huu mpira.
Zaka nisikilize ndio.
Matokeo yake sasa, sikiliza, ngoja kwanza nikueleze, sijamaliza mimi. Matokeo yake kila siku mkiamka asubuhi wachezaji wanagoma mikataba. Kumbe hawa wanaongea na wachezaji hadharani, wanaongea na wachezaji kwenye sehemu za siri, kwenye vificho, wanaongea nao kwenye giza na kwenye mwanga. Haiwezekani kuwa hivyo. Haiwezekani kuwa hivyo. Mnatakiwa nyinyi mtoke mseme. Nyinyi ndio mnasikilizwa na watu wengi, nyinyi watu wa media mnasikilizwa na watu wengi. Mseme kwamba hiki si sawa. Hiki alichokifanya huyu bwana mdogo anatakiwa kuadhibiwa na mamlaka. Yaani mamlaka za mpira zichukue hatua kwenye kauli zile. Hautakiwi kuwa kiongozi wa timu moja unaacha kuwazungumzia wachezaji wako, unaanza kuzungumzia wachezaji wa timu nyingine. Ni mbaya mno.
Lakini Zaka, wakati unaona hicho kijana huyu Ali Kamwe anaandika, kwa nini msitoe tamko nanyi Azam FC mmekaa kimya tu Zaka?
Okay. Kwa nyinyi mnasubiri sisi tutoe tamko?
Ni vizuri pia nanyi pia mtoe tamko kwamba kwa nini.
Nyinyi mnasubiri tutoe tamko. Kila mtu afanye kazi yake. Sisi tukitoa tamko sio lazima tuje kuambia nyinyi tumetoa tamko. Tunaweza tukapeleka malalamiko yetu TFF, ni kitu ambacho sisi tunakifanya ndani. Lakini nyinyi mlioko nje mna entertain. Yaani hii kitu mjadala umeuleta wewe, umeuibua tena wewe kusema upande wa pili, unaona hata nani kasema hivi, sio sawa.
Kwa hiyo mmefanya hivyo kumuonya Ali Kamwe, kupeleka barua katika mamlaka.
No. No. Mimi nakutaka nyinyi watu wa media mueleweshe na wengine ili dunia ijue, Tanzania ijue. Nyinyi watu wa media muache ushabiki, muache kuentertain hivi vitu ili mpira uende sawa sawa. Msiishi kama mashabiki, mnakosea mno, mnakosea vibaya mno.
Mkomo ana swali hapa Zaka.
Zaka, mko tayari kama kijana akihitaji kuondoka kumwachia?
Karibu sana. Sisi hatujawahi kuzuia mchezaji au tujui sisi tulivyo.
Tunawajua.
Sisi hatujawahi kuzuia mchezaji kutaka kutoka hata siku moja. Hatutaki mchezaji abaki Azam FC kimwili, kiakili hayupo, hatutaki. Akisema tu nataka kuondoka, kwa heri. Wala hatumuulizi kwa nini. Yaani hatujawahi kuuliza mchezaji kwa nini unataka kuondoka. Akisema anataka kuondoka, mkataba wako soma, fanya unavyotaka mkataba, ondoka. Sio, unaelewa? Wala sio issue, wala sio issue, wala hamna issue yoyote kwenye hilo.
Lakini sasa kuachia nyota mahiri Zaka za kazi na angali mna malengo makubwa, hiyo inakuwa changamoto Zaka.
Sikiliza kwanza. Mchezaji ambaye yuko Azam FC na anacheza kwa moyo wake wote, sisi tunampa kile tunachokitaka, tunampa kile tulicho nacho ili afanye kazi yake vizuri. Mchezaji ambaye hayuko Azam FC, huyo sio wa kwetu, huyo sio wa kwetu.
Hapo unamaanisha nini?
Hiyo kwanza. Namaanisha kwamba as long as mchezaji yuko Azam FC Na ana mkataba na Azam FC na anautumikia na kuuheshimu. Huyu ni mchezaji muhimu sana kwetu sisi na tutambembeleza kwa kadri tunavyoweza. Mchezaji akitaka kuondoka, anataka kuondoka, huyo tena sio wa kwetu, hatuko naye.
Ila Fei yeye anaheshimu taratibu zote, si ndio hivyo?
Fei anataka kubaki Azam FC. Sio tu Fei anataka kubaki Azam FC, anataka kubaki leo kwa sababu ni yeye mwenyewe ndo kapenda kuja. Fei yeye mwenyewe kapenda kuja. Nyinyi kwani nyinyi mmezaliwa nchi gani?
Lakini Zaka, kuna vishawishi Zaka, kuna vishawishi Zaka.
Nyinyi mmekulia wapi? Ngoja sikiliza kwanza. Nisikilize kwanza, vishawishi havijaanza leo, vishawishi havijaanza jana, wala havitaisha kesho. Fei yeye mwenyewe kachagua kuja Azam FC, yeye mwenyewe kwa ridhaa yake kachagua kuja Azam FC. Nyinyi mlitakiwa msimame kwenye hilo kwamba huyu Fei ameshaishi maisha mengine kote kwa kaona hicho ambacho nyinyi mnakisema, nyinyi ambacho mnakiamini kwenye nyoyo zenu, na lakini si mnakiona.
Ndio.
Kwani nyinyi Fei kaja nchi hii, nyinyi wageni? Fei kazaliwa nchi hii, kakulia nchi hii kama nyinyi mlivyozaliwa na kukulia hapa.
Sisi sio wageni.
Yaliyotokea hapa yote nyinyi mmeyaona. Fei kachagua kuja Azam FC akitoka huko mnakojua nyinyi. Lakini leo mnaona kama huko ndo kuzuri sana kuliko alikokuja yeye, wakati yeye kakaa kule jam kujui.
Inawezekana yeye mwenyewe pia mchezaji amepachoka Azam hapo, manake anataka mataji.
Sasa hayo ni mawazo yako wewe. Yaani haya unachowaza wewe na ndio unachokitaka moyoni kwako. Na ndio maana ulisema Fei kasaini Yanga. Yaani wewe hoja yako ya kwanza kusema ukasema Yanga. Kwa sababu ndio moyoni kwako unataka hivyo. Lakini Fei hataki huko unakotaka wewe.
Anataka wapi?
Anataka Azam FC na ndio maana yupo. Tukisema kambi tutakaa kambini kuanzia tarehe 10, Fei tarehe 8 yuko kambini. Anapotaka kuwa Azam.